Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Uhali gani mtazamaji wa barmedas.tv, karibu katika matukio. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema ina mpango wa kujenga vituo vya afya vitatu katika kila halmashauri ili kuwezesha huduma ya uchunguzi wa saratani ya matiti na mlango wa shingo ya kizazi kwa wanawake wengi hususani wa pembezoni mwa mji. Hayo yamesemwa na Makamu wa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan wakati akizindua kampeni ya uchunguzi wa saratani ya matiti shingo ya kizazi mkoani Mwanza, uchunguzi utakaofanyika kwa takriban siku 2, ambapo amesema Wizara ya Afya imepokea kiasi cha shilingi bilioni 5 kutoka Benki ya Dunia kwa ajili ya kuwezesha ujenzi wa vituo hivyo.
Ili kuhakikisha huduma za uchunguzi wa saratani zinakuwa endelevu. Tayari Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto wameshapokea kiasi cha shilingi bilioni 5 kutoka Benki ya Dunia. Fedha hizi zitatuwezesha kuwa na vituo vitatu katika kila halmashauri. Kila halmashauri tunapanga kuwa na vituo vitatu. Vituo hivyo vitatusaidia kuboresha huduma za uchunguzi na matibabu ya mapema ili wanawake kote nchini, hasa wale wa vijijini, waweze kuzipata huduma hizi kwa urahisi na ukaribu zaidi kwenye maeneo wanayoishi.
Aidha, ameongeza kuwa imani potofu, uelewa mdogo pamoja na uchache wa vituo vya afya ni moja kati ya changamoto zinazosababisha wanawake wengi kutofanya uchunguzi wa afya zao mapema na kila mara, hali inayosababisha wengi wao kupoteza maisha.
Uelewa mdogo, imani potofu, gharama kubwa za matibabu, unyanyapaa na kuwepo kwa vituo vichache vya kufanya uchunguzi wa kutolea tiba ya mionzi. Kwa sasa tiba mionzi inatoka tu pale hospitali ya saratani ya Ocean Road peke yake. Hizi ndizo changamoto ambazo zinapelekea wakina mama wengi kutogundulika mapema na hivyo kupoteza maisha. Serikali tunatambua changamoto hizi na tayari tumeshaweka mipango thabiti ya kukabiliana na kutokomeza kabisa saratani kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuhakikisha huduma za uchunguzi wa saratani zinakuwa endelevu.
Awali akimkaribisha Makamu wa Rais, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Ummy Mwalimu amesema wizara yake itatoa kipaumbele kwa wanawake na wasichana kutokana na ongezeko kubwa la magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo saratani, ambapo asilimia kubwa ya vifo vya wanawake vinasababishwa na saratani ya mlango wa kizazi ikifuatiwa na saratani ya matiti.
Tukitatua changamoto za afya kwa wanawake, tutakuwa tumetatua changamoto za afya kwa Watanzania, kwa wanaume, kwa vijana na wasichana. Saratani ambayo ndiyo inawakabili Watanzania wengi ni saratani ya shingo ya kizazi. Takribani wagonjwa ambao wameenda mwaka jana pale katika hospitali ya Ocean Road, katika kila wagonjwa 100, wagonjwa 38 walikuwa ni wagonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi.
Kwa upande wake, Rais wa Chama cha Madaktari Wanawake nchini MEWATA Dr. Serafina Mkua ameelezea namna chama kilivyojitahidi kuwafikia wanawake wa pembezoni mwa miji, ambapo kwa siku 2 walifanikiwa kuzifikia baadhi ya wilaya ikiwemo wilaya ya Buchosa.
Ndugu mgeni rasmi, nipende pia kukufahamisha kuwa ili kuwafikia wananchi waliopo wilaya za pembezoni mwa jiji la Mwanza, zoezi hili lilianza mapema mkoa na mkoa kwa kushirikiana na wadau wote, ambao siku ya tarehe 11 na 12 zoezi lilifanyika katika halmashauri za Buchosa, Kwimba na Ukerewe.
Wakizungumza na barmedas.tv, wanawake na wasichana waliohudhuria kampeni hiyo ya uchunguzi wameelezea kuifurahia huduma hiyo na kutoa shukrani kwa MEWATA waandaaji wa kampeni hiyo.
Kwa kweli nimejisikia vizuri sana kwa sababu hii system walioanzisha inaweza kusaidia hata sisi wanafunzi tukajua kama tuna magonjwa au hatuna.
Nawahamasisha kina mama wenzangu kama mimi nilivyohamasika. Sijawahi kupima, lakini baada ya kusikia tangazo nimefarijika na nimekuja kupima ili nijue afya yangu.
Hayo ndiyo yaliyojiri katika viwanja vya Furahisha siku hii ya leo, ambapo Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kuzindua rasmi kampeni ya uchunguzi wa saratani ya matiti pamoja na saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake mkoani Mwanza. Kampeni ambayo itaendelea kwa takribani siku 2 kuanzia siku hii hapa ya leo na mwisho itakuwa ni pale kesho. Nikiripoti kutoka viwanja vya Furahisha jijini Mwanza, Rehema Evans, Barmedas.tv.